Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu mabibi na mabwana, habari zenu pia Watanzania wote kwa ujumla na marafiki zangu mliokuwa Kongo. Hichi ni kipindi chenu pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Habari ya mjini. Watu kwa sasa hivi wanakimbilia sana kusikiliza simulizi hii kwamba mke wangu anatumia madawa ya kulevya ama mke wangu anavuta madawa ya kulevya. Ni part 2. Hii ni sehemu ya pili sasa katika mwendelezo wa part 2. Tuliishia kwamba Enoki ndo ameshika simu na kumwambia yule mwanamke, je, shida yako nini? Basi kwa maneno ya Enoki akamuuliza, wewe ni shida yako nini au unataka kitu gani? Akamwambia, hapana, mimi ninachokitaka zaidi umtunze sana dada yangu, tena umtunze zaidi na zaidi, kwa sababu wewe ulikuwa unatembea naye hujui kwamba ana matatizo gani. Hapo Enoki akashtuka na kuanza kujiuliza ndani ya moyo wake na kusema kwamba kwani huyu afahamu kwamba dada yake amekamatwa ama ananiuliza hivi kwa mitego gani? Enoki alitaka kumuuliza maswali, lakini Enoki akaona ile simu bora ikate. Enoki akaendelea na shughuli zake na akarudi nyumbani. Siku zikaendelea kwenda. Na kwa vile unajua wavuta unga wana mtandao mrefu sana, kwa bahati mbaya ama nzuri, yule mtu alikuja akapata zamana, na baada ya kudhaminiwa na kule gerezani watu walimuona kabisa tayari kashabadilika, lakini ile kesi ya unga ilikuwa bado inaendelea pale pale. Enoki alipotoka yule mwanamke na akaanza kumsihi sana kwamba acha masuala ya kutumia madawa ya kulevya maana sio mazuri. Yule msichana alisema kwamba sitorudia tena na wala sitovuta tena. Kumbe Enoki anapotoka kwenda kazini, yule msichana alikuwa anaanza kuiba hela mule katika sehemu Enoki anapohifadhi hela zake na kwenda kuvuta unga. Anaporudi Enoki anamkuta yule mwanamke yuko vile vile. Siku moja Enoki aliamua kwenda katika sehemu anapohifadhia hela zake na kuangalia, kakuta zile fedha zingine zishatumika, zimebaki hela kiasi kidogo tu. Kipindi hicho chote yule mwanamke alikuwa anamtizama Enoki anapokwenda kufungua na kuangalia zile hela. Basi hapo Enoki alikasirika sana na kutaka kumpiga. Enoki alikuwa amesimama mlangoni na akaenda kuchukua mkanda ili ampige yule msichana. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, usikose sehemu tena ya tatu katika simulizi yako hii part 2, sehemu ya tatu, ambaye ndipo tunapoelekea. Inaitwa kwamba mke wangu anatumia madawa ya kulevya ama mke wangu anavuta madawa ya kulevya. Usikose tena tena na tena katika kipindi hichi Laiti Kama Ningejua.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.